Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ibiriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu na hata nchi, wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neema na rehema ya kipekee mahali hapa. Nenda ukanene sawasawa na inavyokupendeza, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina. Kitabu cha Amos, kitabu cha Amos 4 mstari wake ni wa 12. Mungu anasema kwa hiyo hili ndilo nitakalo wafanyia Israeli, na kwa sababu nitawafanyia hivi, jiandaeni kukutana na muumba wenu. Israeli. Hii barua ilikuwa inaandikiwa Israeli. Mungu alikuwa anaongea na taifa la Israeli, lakini hii pia Mungu anaongea na wewe personal, kwa sababu wewe siku moja, mimi siku moja nitaondoka kwa mwili huu. Kila mmoja ataondoka kwa mwili huu. Mungu anakuambia jiandae, jiandae kukutana na muumba wako. Unajiandaje kukutana na muumba wako? Ni katika njia gani, maisha gani unaishi? Bado unaendelea maisha machafu? Hiyo inamaanisha unafanya maandalizi ya kuingia jehanamu. Mungu anakuambia jiandae kukutana na yeye. Utajuaje unafanya maandalizi ya kukutana na Mungu? Wageuka kwa njia mbaya ama waendelea kuishi kwa njia mbaya? Waendelea kuishi kwa njia mbaya ama wageuka kwa njia mbaya? Kuendelea kuishi kwa njia mbaya ni sawa na haufanyi maandalizi, haufanyi maandalizi ya kukutana na muumba wako. Mungu anakuambia jiandae kukutana na yeye, jiandae kukutana na yeye, jiandae kukutana na muumba wako. Kila siku, kila siku lazima watu waondoke duniani. Je, umejiandaa tayari? Kuna mfalme anaitwa Hezekia. Mungu alimwambia kwamba atakufa kupitia nabii anaitwa Isaia. Kupitia nabii anaitwa Isaia. Mungu alimwambia Hezekia, utakufa, jiandae, tengeza nyumba yako. Mungu hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Hezekia hakuwa mwenye dhambi, lakini Mungu alipeana ujumbe. Lakini Hezekia akamlilia Mungu kweli. Hezekia akamkumbusha Mungu yale mema aliyoyatenda. Mungu akamhurumia akampa miaka 15. Lakini kuna neno hapo inafaa niangalie. Mungu kabla ya kumchukua Hezekia alimwambia jiandae. Mungu anakuambia ujiandae, tengeza njia zako, angalia mapito ya njia yako. Kama unalala na mwanaume hamjaoana na uko mahali hapa, haujiandai kukutana na muumba wako. Unaishi maisha machafu ya ulevi, ya usherati, haujiandai kukutana na muumba wako. Mungu anakuambia prepare, prepare your heart. Andaa nafsi yako na yangu vile vile. Mungu anataka toba, kugeuka kwa njia mbaya. Hiyo ndio maandalizi. Maandalizi ya kwanza ni toba. Toba ni kugeuka kwa njia mbaya. Toba ni kugeuka kwa njia mbaya. Ni sikukuu, unafikiria kufanya nini? Ni nini unafanya? Unafanya chema ndani ya Kristo ama unafanya tu maovu? Maovu. Mungu anakuambia jiandae. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya, na kutubu inaonyesha kweli. Kutubu inaonyesha kweli unafanya maandalizi. Kutubu inaonyesha unafanya maandalizi, lakini kama utubu haufanyi maandalizi yoyote. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Kama utubu haufanyi maandalizi. Kutubu ndio kufanya maandalizi. Kutubu ndio kufanya maandalizi, kugeuka kwa njia mbaya na kuachana nayo. Hivyo ndio Mungu anamwambia Israeli. Mungu anakuambia jiandae, jiandae kukutana na muumba wako. Unajiandaa kwa kutubu. Marko 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mungu anakuambia jiandae kukutana na yeye. Mungu ni mtakatifu, hawezi kukutana naye ukiwa mwenye dhambi. Mungu anakuambia jiandae kukutana na Mungu. Lazima moyo wako uwe msafi, na inaanza kwa kutubu, kwa kugeuka kwa njia mbaya, kwa kukiri maovu yako na kumwambia Mungu akusamehe, Mungu akuhurumie. Na kuna damu ambayo ilimwagika, kuna damu ambayo ilimwagika kwa mwili wa Yesu Kristo. Hiyo damu ilimwagika ili dhambi zako zioshwe.
Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndio damu yangu ya agano. Yesu anasema damu yake, ndani ya damu yake kuna agano. Hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kutubu ni kujiandaa kukutana na Mungu. Kutubu ndio kujiandaa. Kutubu ndio kujiandaa kukutana na Mungu na kuamini damu ya Yesu Kristo ili dhambi hizo zioshwe, dhambi hizo ziondolewe. Lakini kama ugeuki kwa dhambi zako, ni ishara ya kwamba haujiandai kukutana na Muumba wako. Ni ishara ya kwamba umetosheka uingie jehanamu. Kama utubu dhambi zako, ni ishara inaonyesha umekubaliana na shetani. Umekubaliana na shetani, ndio maana unaishi maisha machafu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Hii ndio kujiandaa. Hii ndio kujiandaa. Kugeuka kwa njia mbaya, kukiri dhambi zako, kuachana nazo na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Dhambi lazima ioshwe. Mwisho wa siku lazima usimame mbele za Mungu na kondoo, kondoo ambaye anaitwa Yesu Kristo. Yohana 1:29. Siku ya pili yake Yohana amuona Yesu anamjia. Yohana akasema tazama. Yohana akasema tazama mwana kondoo wa Mungu. Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Lazima usimame na kondoo mbele za Mungu. Huyu kondoo ni Yesu Kristo. Weke imani kwamba dhambi zako zimewekwa kwa kondoo ambaye anaitwa Yesu Kristo. Hiyo ndio kujiandaa kukutana na Mungu. Mungu ni mtakatifu, huwezi kukutana naye ukiwa na dhambi. Mungu ni mtakatifu, huwezi kukutana naye ukiwa na dhambi. Mungu ni mwenye haki, hawezi kukutana naye kama una haki ya Kristo ndani yako. Ni lazima ugeuke kwa njia mbaya. Lazima utubu dhambi zako, hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Mathayo 5 mstari wake ni wa 8. Mungu anasema heri walio wenye mioyo misafi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Kukutana na Mungu lazima moyo wako uwe msafi. Lazima wewe umetubu dhambi. Lazima wewe umeamini Kristo, dhambi iondolewe. Mungu anakuambia jiandae kukutana naye. Moyo wako uko vipi? Maisha gani unaishi? Matunda yako, matunda ya matendo yako yako vipi? Pendwa, Mungu anataka toba. Mungu anataka toba.